Ondoka.
Oh yeah, nashindwa fanya kazi oh sababu yako, yote kisa penzi lako, mimi nadhalilika kwa mashoga zako, wananicheka ndugu zako. Wewe ndo kipenda roho baby, wala sitaki kupenda mwingine, nami kwako sijiwezi baby, na niwafate wengine wa nini? Mwenzako bado nakupenda, naamini sikutanielewa. Oh baby bado nakupenda, yeah. Na wewe ndo kipenda roho, oh, oh, yeah. Oh, oh, I love you, oh, oh, yeah. Oh, oh, oh baby I love you. Yeah. Na vipi kuhusu ahadi tulioahidiana utotoni, umesahau, unanishusha thamani.
Mama! Mama! Njoo muone mwanao. Unajua nini mama? Yaani katika siku dada Fiona amenifurahisha ni leo. Kwa hichi kitendo alichokifanya, sidhani kama kaka Yusufu ataendelea kumsumbua tena.
Wewe unafurahi, lakini mimi naumia kuona mwanangu anavyodhalilishwa.
Samahani mama. Mama, hebu ongea na mwanao. Ukitaka mimi nisicheke, kana mwanao ongee naye bwana. Ngoja mimi niende kwa zangu kwenye mambo yangu.
Yusufu, nikwambie mara ngapi kuwa sikupendi na sikuhitaji? Kwa nini unashindwa kuwa mwelewa?
Lakini mimi nashindwa kuwa mwelewa kwa sababu nakupenda. Alafu Fiona, kusema kweli mimi nimeweza kukusamehe kwa kile ambacho umeweza kunifanyia.
Sikiza nikwambie, kama wewe umeweza kunisamehe, mimi sijakusamehe na sintokusamehe kamwe. Sikuhitaji
Ina maana maneno unayozungumza yanatoka moyoni mwako kweli?
kabisa. Yanatoka moyoni mwangu. Sikupendi, sikuhitaji.
Yusufu, sasa leo nataka nikupe mbinu au nikufundishe kitu ambacho kitakufanya wewe leo ujue kama Fiona nakupenda au la.
Naam. Ni kitu gani hicho?
Mbona ile unapokutana naye, yani ile moja kwa moja unajifanya kama una kizunguzungu cha ghafla. Yani ile kama una shake alafu chini chini pa.
Halafu
Sasa hapo unajifanya kama umekufa. Kama kweli anakupenda, lazima atakujali, atakusaidia. Lakini ukiona anakuacha, anakutelekeza, ujue mzee huna chako.
huo mtihani ni mgumu, ila unaweza ukaniletea majibu ambayo yatakaonifurahisha au kuniumiza. Ila sina budi kuufanya kwa sababu nitapata uhakika ya kwamba ananichukia au ananipenda.
Hicho ni kipimo tosha cha kujua kwamba Fiona anakupenda vipi. Kapige hiyo. Hiyo itakuwa nzuri hiyo. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Fanya hivyo.
Unataka niongee vipi? Sikupendi, sikutaki.
Ina maana kama haunipendi mimi, Kuna mtu nampenda. Na najiuliza hivi ni nani huyu ambaye amepata bahati ya kupendwa na wewe Fione?
Sina mtu ninayempenda na sintokuja kupenda kamwe maisha yangu yote.
Yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Nimezama kwenye mapenzi yako, wala sitotazama nyuma. Nimekula,
Kaondoka.
oh yeah. Nashindwa fanya kazi, oh sababu
Sasa nimeamini kwamba ananichukia. Hivi kuna sababu gani ya kuendelea kumfuatilia mtu ambaye hakutaki?
na ndugu zako. Wewe ndo kipenda roho baby, wala sitaki kupenda mwingine, nami kwako sijiwezi baby, na niwafate wengine wa nini? Mwenzako bado nakupenda, naamini sikutanielewa. Oh baby bado nakupenda, yeah. Na wewe ndo kipenda roho, oh, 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 yeah. Oh, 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 I love you. Oh, oh, oh.
Halo dada Fione.
Kwanza habari yako.
Nzuri, sijui wewe.
Ila kuna tatizo kidogo. Nilikuwa nikiongea na Yusufu, lakini ghafla tu akadai kujihisi kizunguzungu na kudondoka chini. Mimi sikuweza kumsaidia na hatima yake mimi niliondoka. Niliamini nikimsaidia atazidi kunisumbua zaidi na zaidi.
Ni kawaida ya kila mwanaume mjanja mjanja. Huwa anafanya hivyo ili kujua kwamba mwanamke anampenda au kumjali.
Kwa hiyo nataka kuniambia aliyafanya hayo kwa sababu hiyo.
Ndiyo. Na ungemsaidia angekufanyia usumbufu mara dufu anavyokufanyia. Ni bora tu ulivyokuwa hujamsaidia. Umefanya jambo zuri sana. Kuwa na amani. Kaka Yusufu hana tatizo lolote.
Asante sana kwa kunitoa hofu.
Basi sawa.
Dada, mbona umerudi mapema? Dukani umemwachia nani?
Leo sijafungua dukani. Nilitoka kwenye ofisi za kodi na hatimaye ndo nimerudi sasa hivi.
Pole sana dada.
Asante. Vipi, kwani mama yuko wapi?
Mama ameondoka lakini hajaniambia anaenda wapi.
Basi acha nikwambie kilichotokea leo.
Kitu gani hiko?
Leo nilikuwa nazungumza na Yusufu. Mara ghafla tu akadai kuhisi kizunguzungu na kudondoka. Mimi sikuweza kumsaidia, niliondoka zangu kwa sababu niliamini nikimsaidia atazidi kunisumbua zaidi na zaidi.
Umefanya vizuri sana dada, kwa sababu hiyo ilikuwa ni mbinu Yusufu ya kujua kama ulikuwa unampenda au ulikuwa unamchukia.
Hata Sada niliongea naye, kanijibu hicho hicho unachoniambia wewe.
Vipi, unaumwa?
Nimefanya kama ulivyonielekeza.
Imekuwaje baada ya kufanya?
Huwezi kuamini, Fiona ameondoka akiwa ameniacha chini bila kugeuka hata nyuma. Kaka, hapa ndo nimeamini kama sipendwi.
Pole rafiki yangu, pole sana.
Siwezi kupoa Hasani. Unajua maisha yangu bila Fiona hayana furaha wala thamani kabisa.
Sasa tufanyaje?
Napaswa kutafakari kwa kina kabla sijachukua maamuzi sahihi.
Yaani kweli kabisa.
Basi wacha mimi niondoke. Tunaweza tukaonana baadaye au kesho ndugu yangu.
Sasa unakwenda wapi?
Naenda nyumbani kwa kina Fiona.
Kwani ulipoachana naye pale alikuambia kwamba anaenda nyumbani?
Hakuniambia, lakini kabla sijakutana naye dukani kwao palikuwa pamefungwa. Hivyo hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo anaweza kaenda zaidi ya kwenda nyumbani kupumzika.
Na sasa utakwenda kumwambia, utakwenda kuongea naye nini au kumuuliza nini?
Nataka nikajue kuwa ananichukia kwa dhati au anatikisa kiberiti.
Basi sawa, utanijuza kitakachotendeka huko.
Wewe usio na wasiwasi. Mimi nitakwambia kila kitu kinachoendelea.
Nakuja. Wewe umekuja kufuata nini hapa nyumbani kwetu? Au unasemaje? Unashangaa nini? Nipe jibu.
Samahani, nilikuwa nauliza Fiona yupo?
Hayupo. Yupo dukani kwake. Kwani wewe ulikuwa unataka nini?
Nilikuwa tu nataka nipate muda wa kuweza kuongea naye.
Dafiano hapo anakuja. Ni zawadi tosha kumsumbua dadangu. Tena ukome kuja nyumbani kwetu.
Yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Nimezama kwenye mapenzi yako, wala sitotazama nyuma, nimekula kiapo. Oh yeah, nashindwa fanya kazi.
Kitu ambacho nilichomfanyia Yusufu, sidhani kama anaweza kanisahau katika maisha yake yote. Kwa sababu nilimpandisha, nikamshusha,
Nimekuita ili tuzungumze namna ya kumsaidia Yusufu. Mimi nafsi yangu inaumia sana ninavyomuona anavyoteseka.
Nadhani umii kunishinda mimi. Kila tunapojaribu kumuelewesha hakubaliani na matokeo, haelewi. Sijui tunafanyaje.
Hutakiwi kuchoka ndugu yangu. Unachotakiwa ni kuendelea kuongea naye kwa upole, huku ukimpatia mifano mbalimbali, hata kama ni ya kutunga. Kama tusipomsaidia Yusufu, anaweza kuchanganyikiwa kwa sababu ya mapenzi au kupoteza maisha yake.
Poteza maisha.
nikamdharau, kisha nikamsukumiza, nikafunga mlango na kuingia ndani.
Yaani umejua kunifurahisha. Maana ninavyomchukia Yusufu, na light kama angejua ninavyomchukia, basi asingeweza hata kunisogelea.
Ndiyo, anaweza kujiua.
Lakini mama, mimi nilisoma kwa juhudi zote kuja kuwa daktari. Na haya yote mama niliyafanya, lengo hasa mama ni kuja kumpa furaha mke wangu. Na si mwingine bali ni Fiona mama. Sasa kama hataki kuwa na mimi mama, kuna faida gani mimi kuendelea kuishi?
Fiona anakuhitaji sana na pia anakupenda, ila kuna kitu kinachomfanya kuwa mbali na wewe, lakini naamini iko siku atakwambia.
Maneno yako yananipa imani mamangu. Na naomba tu nikuahidi sitakaribisha tena mawazo ya kutaka kujiua mamangu.
Utakuwa umefanya jambo zuri sana. Cha muhimu ni kuendelea kumfuata Fiona hivyo hivyo, hata kama hataki. Iko siku atakubali na atakuwa wa kwako.
Asante mama kwa kunitia nguvu. Na nitaendelea kumfuata hivyo hivyo. Hata kama akinitukana, akinipiga, chochote atakachonifanyia mimi Fiona Nitavumilia tu mamangu. Na hiyo ni kwa sababu tunampenda mama. Nampenda sana Fione.
Sasa tunamsaidiaje?
Lazima tumsaidie Yusufu. Mimi nataka awe mkwe wangu. Nitajaribu kuongea na Fione bila kuchoka. Na wewe kaongee na Yusufu kama vile utamsaidia kumpata Fione. Ukifanya hivyo akili yake inaweza kutulia. Usitoe nafasi kwa Sada kumshutumu. Wewe na mimi tunajua ni jinsi gani mapenzi yalivyokuwa na nguvu. Na tumeona watu wengi wakipoteza maisha kisa mapenzi. Kwa hiyo badala ya kumbeza Yusufu, unatakiwa kumfariji ili awe na amani ya kweli katika maisha. Ukifanya hivyo utakuwa umemsaidia Yusufu kuwa na amani.
Sawa, nimekuelewa.
Umepata faida gani kujiangusha mbele ya Fione? Ulizani atakuonea huruma? Hivi utaacha lini kujidhalilisha? Uone kama unatupa wakati mgumu wenzio.
Sada, hivi siku hizi hauelewi Kiswahili, si ndio? Simekwambia achana na mimi.